Wetu wa Siaya ni mwanaume si mwana. Nataka mtupe ruhusa tutoe huyu Kasongo ili Kenya iendelee. Nataka nione sauti. Mimi ni kijana nimezaliwa pale Bokoli. Mwama le Bokoli. Mwama le Bokoli. Nzindibulwe Bokoli. My umbilical cord was buried in Bokoli. Nzi ni mwana wa Yengo no ni mwana wa Yengo dave. Mkoheza zinguru kujagi safari. Abundu amudabadilare kakujizagili kumari safari. Nakore kumbaka inyumba muringiramu. Muringiramu bosi. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Caleb. Kiharaka sana, wacha nipatie Mheshimiwa Onyonka ndio niende kwa Mheshimiwa Oundo. Mheshimiwa Onyonka.
Harambee! Harambee! Mimi nina ujumbe mfupi sana. Mimi ni seneta kutoka Kisii. Sasa nataka munikubalie niongee Kikisii. Walisema hivi, gokogenda Shamakoko obatebie Osotsi no musacha, Osotsi no musacha, Babu no musacha, Sifuna no musacha. Si mumeelewa hiyo? Thank you.
Asante sana tena mtoto wenyu, kijana wenyu kutoka kule Busia, Mheshimiwa Daktari Oundo, karibu.
Watu wa Shamakhokho oye!
Sawa DJ.
Watu wa Shamakhokho oye! Mirembe kiomwami kibeni nawe. Sisi tumekuja hapa kama wanachama wa Linda Mwananchi. Tulishtushwa sana tulipoona Osotsi akipigwa kule Kisumu. Ndio maana tumekuja hapa kuhakikishia, tulimpeleka hospitali, saizi yuko sawa. Sisi tukikuja hapa tunakuja kama viongozi wa Luhya, viongozi wa Kenya. Sisi tukikuja hapa tumetembea na Sifuna, na sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya wote pahali mlipo, sisi Waluhya tumechoka kutumiwa vibaya. Sisi Waluhya tumekataa mambo kutumiwa vibaya. Ndio maana wakati huu tutatembea na wenzetu, kukianzia na Sifuna, Gavana Orengo, Gavana Osotsi. Msimame na sisi tukomboe nchi yetu ya Kenya. Harambee one term! Harambee one term!
Asante sana Daktari. Mheshimiwa Kimilu, Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti.
Aya, harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu, naitwa Kimilu, nimetoka Eastern. Na mimi nikiwa na huyo Osotsi, parliament iliyopita tulikuwa kamati moja, na huyu akafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo nawauliza tumshike mkono akuwe gavana wa hii kaunti. Harambee! Na nataka kusema hivi, kwa sababu hii serikali imeshindwa, shule zinafunguliwa Monday inakuja, lakini wazazi hawana fees, watu wako na shida kwa sababu ya Ruto kuharibu uchumi wa Kenya. Mimi nataka kupatia serikali red card. Harambee! Harambee! Kwa sababu ya kuwa vijana wetu tunawapatia red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. Tuko kwa Mheshimiwa Pauline Njoroge kutoka kule Nairobi.
Shamakhokho hai! Wamama hai! Wamama hai! Tuko pamoja wamama. Tuko kwa hii movement. Sasa hii serikali ya Kasongo walianza na kutuulia watoto. After kutuulia watoto, sasa wanafuatana na viongozi wetu. Wamepiga gavana wetu Osotsi karibu wammalize. Lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, leo tuko na gavana wetu hapa. Lakini Kasongo anadhani ni mjanja sana. Baada ya kutuulia watoto, anakuja akipeana zile pesa zote anaiba, anakuja sasa kutupatia handouts.
Jana kule Murang'a ametumia 100 million kuhonga watu ndio wahudhuria mkutano. Hiyo pesa ya Kasongo hata akipeana, ama atoe bilioni zote, hatuitaki. Hatuitaki. Tunasema one term, tunasema wacha nione one term, one term, one term.
Asante sana Mheshimiwa Caroli Omondi, mheshimiwa ambaye pia ni spokesman wetu kutoka kule Suba kule Homa Bay.
Haya, haya, haya. Haya, watu wa Shamakhokho hoye! Obandu murembe, murembe handi, murembe swa. Leo nataka kusema machache na polepole ndio tuelewane vizuri. Kitu ya kwanza nataka kusema pole kwa watu wa Vihiga kwa yale yalitendeka Kisumu. Wale watu walioumiza ndugu yangu Osotsi, gavana wenu mtarajiwa, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahuni. Walikuwa watu wamelipwa kufanya hiyo kitendo. Na nataka mjue the legal definition of a goon ndio muelewe. Kwa lugha ya Kimombo, goon inaitwa a person who is foolish, a simpleton who is hired to cause injury, intimidation and mayhem to others. Yaani mtu mshenzi, mtu mjinga, mwenye akili kidogo ambaye analipwa kuharibu mali ya wengine na kutisha. Ile nitawapeleka Singapore. Ukiuliza chakula unaambiwa vile vile tumekujengea soko. Hata ukienda hospitali ukitaka dawa unaambiwa vile vile tutakuletea barabara. Asanteni, muwe tayari, tunaleta ukombozi Kenya hii.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Wala, dakika moja tafadhali, dakika moja, waheshimiwa bado wako wengi.
Harambee! Harambee! Naitwa Daktari Amakove Wala, nasimama County Woman Rep. Nataka kuwaelezea hivi, mimi nilikuwa hapo mbele Kasongo akiua vijana wetu, tuliwashika hivi, damu inatiririka, tunarushiwa tear gas, na tunataka kusema Kasongo one time.
Asante sana.
Nataka kualika tarehe 16 mwezi wa 5 hapa Virembe Shamakhokho kwa medical camp. Tuonane hiyo siku.
Daktari atawatibu. Mheshimiwa Barongo kutoka kule Kisii. Baada ya Barongo.
Haya. Ombolandi bana beru. Nikisema linda mwananchi mnasema linda Shamakhokho, sawa? Linda mwananchi. Linda mwananchi. Mimi Nasikia watu wa Kenya Kwanza wakisema wakati mwingi kwamba sisi hatuko serious. Na mimi nimetoka constituency ya Bomachoge Borabu, nimekuja hapa tu kufanya kura ya maoni ili nione kama tuko serious kufukuza William Ruto ama hatuko serious. Nitingizie kidole ya kuonyesha kwamba William Ruto ni wantam. Nitingizie kidole, hiyo sio ya jogoo, hiyo ni ya kusema William Ruto PO Box wapi? Asante, Mungu awabariki.
Mheshimiwa.
Senia. Harambee! Harambee! Mimi nataka kuwafunza wimbo moja. Weka mkono namna hii. Nikiuliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. Our power. Nyinyi watu wa Shamakhokho, tunawaambia hivi, imefika wakati wa kujikomboa. Sisi tunataka gavana mpya wa Vihiga akuwe Godfrey Osotsi na Moses Wetangula na wale watu wote wako nao, wao wote ni one, one. Harambee! Harambee! William Ruto, Moses Wetangula.
Ninatambua DJ ngoja. Ninatambua uwepo.